Mimi nadhani hoja ya msingi hapa kama taifa lazima tukubaliane, na Rais alishatoa maelekezo ya namna ya kushughulikia changamoto zinazojitokeza katika nchi yetu za watu kupotea, watu kupata shida, watu kutekwa na kila aina ya mambo kama hayo. Na hata katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alishatoa taarifa rasmi ya kuitaka serikali kushughulikia mambo hayo. Sasa unapomwona mtu kama Gwajima anarudi tena leo kuyaongelea mambo ambayo tayari serikali ilishayaongea, ilishawekea utaratibu wa kuyashughulikia, na yako mambo yanaendelea kushughulikiwa na kutatuliwa. Hatukatai changamoto zipo, na ndiyo maana unaona taifa bado linaendelea kuhakikisha hakuna changamoto kama hizi tena zinazojitokeza na kuongezeka. Sasa mimi issue yangu kubwa ambayo ningependa Watanzania waielewe na ningependa tuiongee vizuri kabisa. Ndugu yangu Josephat Gwajima, yeye ni mbunge wa Kawe, na Biblia inasema kila jambo lina majira na nyakati zake, na pia tumeambiwa tujifunze kuyahesabu majira na nyakati. Anapotoka kuongea mambo haya muda huu, wakati anajua alikuwa na nafasi hii kuyaongea bungeni na mahali kwingine na kwenye forum za chama, akashindwa, akakaa kimya. Leo ametoka amekwenda kufanya mkutano na waandishi wa habari akijivua nafasi zake zote na kusema naongea kama mwananchi wa kawaida, naongea kama raia wa kawaida. Sawa, haina tatizo, lakini nataka tujue ukweli wa kilichopo. Hebu tumuulize Gwajima, katika jimbo lake la Kawe aliahidi kupeleka vijana Japan na Marekani wakajifunze warudi. Aliahidi Kawe ile bandari ndogo pale atatengeneza mradi wa boti za uvuvi, na akaenda mbali zaidi na kusema yuko tayari kuhakikisha atafanya kila linalowezekana Kawe liwe jimbo jipya na la tofauti kabisa kabisa. Leo tujiulize ndugu zangu, ni ahadi gani ambayo Josephat Gwajima ameitekeleza? Tujiulize, kati ya mambo yote aliyoyasema ni jambo gani amelitekeleza? Mimi nafahamu kwa kuwa ni mbunge wangu, kwa kuwa ni kiongozi wangu, lakini ni mtu niko naye kwenye imani, ameona ameshindwa kutekeleza ahadi zake. Na unaposhindwa kutekeleza ahadi yako, unachotafuta ni nini? Unatafuta kichaka cha kujifichia. Nifanye nini? Niseme nini? Ili ni wananchi wanione mimi ndiye ninayepigana na kutetea maslahi na maisha yao. Na ndio maana amekwenda kuibua jambo ambalo limeshashughulikiwa na vyombo na linaendelea kushughulikiwa. Lakini leo kaja kalisema, viongozi wamelisema, wametolea taarifa, lakini kaibuka tu. Nataka niwaambie Watanzania, huyu ameshindwa kutekeleza ahadi zake alizoziahidi kwa wananchi wa Kawe. Na tusidanganye, chukua clip zipo akiwa anazunguka kuomba kura. Mbali na kuahidi kupeleka watu vijana na Marekani, ameona kanisani ambako anapaongoza. Na nikuombe sana unayenisikiliza, hebu jaribu kupita pale siku za Jumatano, Ijumaa, Jumapili, alafu angalia nini kinachoendelea pale. Lazima utakubaliana na mimi, iko changamoto kwenye kanisa lake, iko shida kwenye kanisa lake. Hatuangalii waumini kuondoka, waumini kujaa, waumini kutokuwepo, lakini tunaangalia ni namna gani kanisa linaendeshwa kwa misingi ya maadili. Maadili yako wapi? Mimi nimekutana na watu wengi sana, na hata juzi na jana kuna mmoja akaniambia, hivi Jerry, unajua kinachoendelea kanisani? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia askofu wetu sisi muda mwingi hayupo kanisani, ameliacha kanisa bila mchungaji, kondoo wamepigwa, wametawanyika. Sasa tunamsubiri baba aje achunge kondoo, hayupo kanisani, jimboni hayupo, jimbo la Kawe. Amekwenda wapi?
Ghafla tunamwona ameibuka na kuanza kumnanga na kumsema rais. Hata kama utazunguka kwa njia gani kumsema rais, hapana. Lazima ujue kila neno unaloliongea lina maana yake na lina tafsiri yake. Na sisi hatuwezi kukaa kimya kuona unaendelea kumnanga rais wa nchi kiasi hiki. Ndio unajaribu kutumia taasisi ya urais, lakini kikatiba anayeongoza taasisi ya urais ni rais ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hata utaje nini, hata useme ni mwanasiasa tu, hata useme ni mimi naiongelea taasisi ya urais, unazunguka. Njoo kwenye point straight kwamba mimi namlenga Dr. Samia Suluhu Hassan, tutaelewana. Lakini kutengeneza uongo, hapana. Kusema vitu ambavyo tayari serikali inavishughulikia sio sawa. Mimi nikukumbushe tu, ulituambia hapa unamfufua Amina Chifupa, utamfufua Kanumba na misukule yako ile. Hatukuwa na tatizo na wewe, hatukukugusa, hatukukuongelea kwa sababu hilo ni eneo lako la huduma, na Biblia inasema tusimuinulie mdomo kidole mpakwa mafuta wa Mungu. Lakini sasa kwa kuwa umekuja kwa eneo hili, sisi ngoja tukurudishe kwenye eneo lako ulilopo, tukurudishe kwenye eneo lako ambalo ndilo lililokutambulisha kwa jamii ya Watanzania. Huko kwingine kwenye siasa huku, kumnanga rais, kumsuta rais, kumsema rais, hapana, hatuendi hivyo, hatuendi hivyo. Nimekukumbusha hapa, Amran Kombe alikuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa baada ya kustaafu mwaka 96. Alipigwa risasi akafariki. Wanajeshi wetu wa jeshi la polisi Kibiti na Rufiji walipigwa risasi wakafariki. Damu zilimwagika, watu walipotea. Lakini orodha yako ambayo umeanza kuisema mwenyewe ya mwaka 2024, maanake unamwangalia Rais Samia wakati yeye ameingia anapambana anavyoweza kuhakikisha matukio haya yanaondoka. Anyway, mimi sijui nikwambie nini mzee wangu, lakini ukweli unaujua wewe. Na mimi niseme tu, kwenye eneo la hoja, huna hoja. Nikukumbushe, ulizunguka kufanya mikutano nchi nzima kumsifia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ukimnadi, ukimpamba. Na ukumbuke kipindi rais anaingia, tulitoka kwenye changamoto kama hii, mbali na msiba wa Magufuli, tulikuwa tuna matukio kama haya ambayo serikali ilijitahidi kupambana nayo. Baada ya kuzunguka kumpamba, ni bahati mbaya uliokosa uwaziri, ni bahati mbaya ukuupata uwaziri. Ninaamini ungeupata uwaziri kama ambavyo ulijinasibu na kama ambavyo uliongea na watu wako wa karibu. Nataka nikuhakikishie leo usingesimama hapa na kufanya mkutano na kumbagaza rais wetu namna hii. Kama malengo yako ya kuupata uwaziri yangefanikiwa, nadhani ungekuwa ni mtu mwenye furaha na amani sana. Sasa tumekosa urais, tumekosa uwaziri. Hebu tutulie, turudi jimbo la Kawe. Tekeleza ilani ya uchaguzi, tekeleza ahadi zako ulizoziahidi. Mimi sioni moral authority yako wewe ya kuongelea mambo kama haya, wakati kipindi mambo kama haya yanatokea ulikaa kimya. Leo kwa kuwa kuna hitilafu kidogo sehemu, umekuja na kuyaongelea. Huna moral authority, huna moral authority. Kwa wewe ambaye una platform zote, kwa wewe ambaye ni mbunge wa Kawe, kwa wewe ambaye ni mneki, kwa wewe ambaye ni mjumbe wa party caucus ya chama bungeni, hapana, huna moral authority, huna moral authority. Kwa sababu Unajua watu wa Kawe hawakutaki. Unaangalia kila aina ya kichaka cha kujificha, unatengeneza kila aina ya drama kama ulivyo drama man. Zamani walikuwa wanakuita Gwaji boy. Hapana, usiende kwenye hii drama.